Waswahili wanakuambia usiku wa deni haukawii kukucha. Siku ya leo bana, pale Meja Isamuhyo inapigwa Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Kumbuka kombe lililopita la Muungano Simba lilichukua kwa kumfunga Yanga. Sasa hapa nilipo ni kijiwe kimoja maarufu sana hapa Arusha mjini kinajulikana kama Sabena. Naenda kupiga story na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga tukiwa tunaelekea gemu ya leo ambayo itachezwa majira ya saa 12 jioni. Mimi naitwa Dekobi, twende tukapige story na mashabiki tujue wanaongeleaje kuhusiana na gemu ya leo pia, kwa sababu hizi ndio zile gemu ambazo wanasemaga mtoto atumwi dukani. Wakuu wa kazi, mambo vipi bro?
Eh, poa mkuu, mambo.
Umetulia? E bana, naona umetupia uzi wa Mwananchi, inakuwaje?
Ndio. Ah, safi kabisa bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Taufiki, ni mshabiki wa Yanga.
Bana, fresh sana. Atofiki, gemu ya leo hii tunaitaga Kariakoo Derby, si ndio?
Ndio. Ndio.
Umejiandaje wewe kama shabiki pia?
Ah, kusema kweli mechi ni ngumu. Usije ukazania mechi ni rahisi. Tukiangalia mechi ya Zanzibar tulitoka na matokeo ambayo sio mazuri, japo tulifunga kwenye extra time, lakini tunaenda kwa hii ni kisasi. Sisi tunasema kisasi haki. Kwa hiyo leo atakayeingia kwenye mfumo wetu ni anakula panga la Saidna Umar, na wake la kata pande zote mbili, alichagui. Ndio boss.
Kutokana na vigezo gani unasema leo ni usiku wa kisasi na lazima Yanga amchape Simba?
Kwa sababu kwa maneno ambayo wanaongea kuanzia washabiki wa Simba na viongozi baadhi wa Simba wanaongea maneno ya kejeli. Wanasema ule uteja wa Simba kwa Yanga umekufa. Sisi ndio tunataka kuwathibitishia uteja haujafa. Wale ni mateja wetu tu. Yaani teja siku zote akiona hata zile dawa anakwambia za kupunguza makali ya uteja bado atalewa. Kwa hiyo Simba leo anatakiwa alewe tena, sababu ni teja langu, haliwezi kubadilika.
Unahisi labda leo Yanga inabidi azingatie vitu gani sana ili achukue pointi tatu muhimu, lakini pia aweze kulipiza kisasi?
Ah, kikubwa kwanza ingie kwa nidhamu, kwa sababu usije ukasema 90% na kwenda kuifunga Simba. Hapana, sababu mechi ni ngumu pande zote mbili, na leo mechi ndio inaamua Simba mpe Yanga ubingwa ama Simba mfanye Yanga endelee kilima cha ubingwa kiwe kigumu zaidi. Lakini kwa mimi kama mshabiki wa Yanga, leo Simba ananipa ubingwa rasmi. Hata ilikibidi ile kombe tulikiwe pale nikabidhiwe leo, sababu hakuna kunisimamisha tena nikishamkata mnyama wangu.
Na ikitokea sipo hapo pointi tatu muhimu, mbio za ubingwa zitakuwa zimefia hapo sasa.
Hapana, ananiongezea mlima. Yaani mlima utakuwa ni mrefu kwa sababu yeye Simba akishinda nitakuwa nimemwacha pointi 2. Lakini leo nikishinda nahesabu pointi ngapi? Pointi 8 mbele. Mimi nakuwa na pointi 8 mbele yake. Sasa pointi 8 sijaona timu ya kushindana na mimi kuifikia zaidi ya huyu Simba peke yake.
E bana, mambo vipi?
Hakika mkuu.
Majina ni nani hapo?
Baba, mimi najulikana kwa jina la Dogo Mudi. Ndio.
Dogo Mudi.
Dogo Mudi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mnyama.
Gemu ya leo unaiongeleaje?
Gemu ya leo ni nzuri kwa mtu ambaye anataka kwenda kuangalia mpira, hataki kufanya Jumapili yake iwe bwadi, anazaki uwanjani, anaona siku ya kupata furaha kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ukiangalia kwa mtiririko wa matokeo ya Simba na jinsi Simba ilivyo fomu sasa hivi, uhakika wa pointi 3 leo. Ndio.
Unahisi ni kitu gani leo kitawapelekea kumfunga tena Yanga, kwa sababu Muungano kule mlichukua kombe baada ya kumchapa?
Nafasi ya Simba kufanya vizuri leo ni kubwa kwa sababu kuna ile hali ya kujiamini baada ya kumfunga ile mechi iliyopita. Na ukiangalia kikosi cha Yanga na cha Simba kwa sasa hivi, kikosi cha Simba kama kina utulivu kidogo. Kikosi cha Simba kina utulivu, kimetoka kuchukua pointi 3. Ukiangalia na pia baadhi ya wachezaji wa Simba wako kwenye fomu nzuri kuliko wale wachezaji ambao ni Yanga wanategemea, kiwango chao kama vimeshuka kidogo.
Mashabiki wa Yanga wanasema kuwa iwapo leo atafanikiwa kuchukua pointi tatu muhimu, rasmi mtakuwa mmemkabidhi kombe.
Kabisa.
Ili unaliongeleaje?
Hilo ni kweli, na sisi hatuko tayari kuwakabidhi Yanga ubingwa msimu huu. Msimu uliopita mpaka mechi ya mwisho ndio walichukua ubingwa, lakini msimu huu ndio watatukabidhi sisi ubingwa kwa mechi ya leo.
E bana, fresh.
Hakika.
Heshima yako mzee wangu.
Salama, habari ya kwako?
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Mi jina naitwa Bwana Rajabu Mbaga,
Okay, Rajabu Mbaga, wewe ni shabiki wa timu gani?
shabiki na mwanachama wa Yanga African Sport Club.
E bana, leo ni Kariakoo Derby na kombe la Muungano, Simba alikuchapa na kuchukua kombe, lakini siku ya leo pia hii mechi ambayo inajulikana kama dabi huwaga sio mechi rahisi.
We kama shabiki wa Yanga unaiongeleaje mzee Mbaga?
Kwa kweli kwa kuhusu mechi ya leo, kwanza uwanja ni mbovu. Sasa hapo tuna tatizo, mpira unaweza uchezwe kwanza au usichezwe, kwa sababu kuanzia jana mvua ilinyesha Dar es Salaam, leo mvua inanyesha Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tuna walakini. Na lingine kuhusu ni kujibu swali lako, Simba tuliwasaidia siku ile, maana tuliwasaidia siku ile, wana miaka 4 hajabeba kombe.
Mmewasaidia?
Ahmed Ally ameingia pale miaka 4 hajanyanyua kwapa, tuliwasaidia.
Mmewasaidiaje sasa wakati watu walikuwa kwa uwanjani wanaparangana?
Tuliwasaidia wao jamaa. Edmund John kampiga mtu teke kwenye eneo la penalty dakika za mwisho, walikuwa na uwezo, maana kwenye penalty pale hawana goalkeeper pale, tulikuwa tumeshawatoa, tukaona ngoja tuwasaidie wapige kelele kidogo.
Kwa nini Yanga makombe yamekuwa mengi mpaka hamtaki?
Yamekuwa mengi, yamejaa, yani yamejaa, yako karibia 45 pale.
Sasa kwa nini msiwasaidie na kombe la ligi kuu ya NBC mkawapa?
Kwa ligi kwa kweli mpagumu. Kombe la ligi.
Wapeni pointi 3 tena leo.
Kwani akishinda leo pointi 3 anaongoza ligi? Ukumbuke akishinda leo haongozi ligi.
Lakini anapunguza gepu, anawapunguzia kasi.
Anapunguza gap, lakini ukumbuke mimi bado niko juu. Mimi nitakuwa bado niko juu. Haya, leo anashangilia nini? Haya, tumwachie, tumpe pointi za bure. Anaongoza ligi.
Kama mliamua kumpa kombe la Muungano, mbona mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi tuliona mnaumia
Hapana, hawajaumia. Wameumia kuhusu nini? Kwani viongozi na wachezaji?
kupoteza kombe?
Hilo hilo tuliwasaidia, hatujapoteza, tuliwasaidia. Wana miaka 4 hawajabeba kombe, hawajanyanyua kwapa, tuliwasaidia.
Sasa mechi ya leo ili timu yako ipate matokeo mazuri na kuendelea kujiimarisha katika zile mbio za kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, unahisi inabidi pia viongozi pamoja na wachezaji wazingatie vitu gani hasa katika hii mechi? Na Simba tangu wapige fomu yao imerudi, wako vizuri.
Sawa. Cha muhimu cha kufanya leo nidhamu. Nidhamu ya wachezaji wa Yanga ndio itakayofanya wawe na mwendelezo wa kuitesa Simba. Nidhamu. Kwanza ukumbuke Yanga haijawahi fungwa na mechi leo ni ya 39. Haijawahi kufungwa kwenye kombe la shirikisho na kombe la ligi. Hajawahi kufungwa. Ukumbuke hiyo. Kwa hiyo hatutaki kuvunja rekodi.
Brother, mambo vipi?
Poa.
Bana, wewe shabiki wa timu gani? Geuke hivi kidogo.
Simba.
Wewe ni mnyama. Hapa wewe jamaa maarufu sana, unapiga sana kelele. Umejiandaje kwa game ya leo?
Mmejiandaa vizuri. Kwa sababu mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa nyepesi, tunajua. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tumekwenda kushindana, lolote linaweza likatokea.
Lakini mwananchi leo anasema ni usiku wa kisasi.
Hiyo wanasemaga tu, unaona? Wanasemaga siku zote, ila kwamba mimi nachokijua mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa nyepesi. Unaona? Atakayejipanga vizuri atashinda. Lakini kama Simba sisi mchezo tunauhitaji zaidi kwa sababu tumezidiwa na mpinzani wetu kwa pointi 5. Kwa hiyo tukipoteza huu bingwa tumeweka leani. Lakini tukipata hizo pointi 3 tutakuwa tumejiweka angalau nafasi nzuri tu.
Na leo akiwachapa amechukua ubingwa rasmi sasa. Ni sawa amemkabidhi ile kombe.
Ni sawa kwa sababu wametuzidi pointi 5, maana tutakuwa tumeweka gap la pointi 7.
Unahisi benchi la ufundi la Simba, kocha pamoja na viongozi mbalimbali inabidi leo wajiandaeje kuhakikisha kuwa mnachukua zile pointi 3 muhimu na kupunguza ile kasi ya Yanga kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC?
Mimi najua kocha amejiandaa kwa sababu hii mechi tulijiandaa toka hata hatujaenda Mapinduzi. Unaona? Anani Muungano. Tumejiandaa vizuri, kwa hiyo mechi tunahitaji vizuri sana kuliko hata Yanga wanavyohitaji. Na benchi la ufundi mimi naamini mwalimu atakaa vizuri, Steven Barker, kukaa na wachezaji, na wachezaji wenyewe mimi najua kwamba wamehamasika kwa sababu wanajua hii mechi ni muhimu.
Unaniambia kuwa mechi ya Simba na Yanga sio mechi rahisi, huwaga ni mechi ngumu.
So ndio.
Dabi kama iwe kama shabiki wa Simba huwa inakupa pressure na wasiwasi kiasi gani?
Mimi kwa muda ambao nimekaa kushabikia Simba Najua ila kwamba zamani ilikuwa inanipa pressure, lakini sasa hivi nimeshazoea, nimekobaa. Kwa hiyo pressure haui sana, naona, ila ni kujiandaa na kujipanga kisaikolojia.